Gani mtazamaji wa Gift Online TV, katika harakati za kuboresha kikosi kwa ajili ya msimu ujao, inaelezwa kwamba Yanga ipo katika mawindo ya winga mkongomani Henock Molia, huku ikibainisha imeingilia dili la Azam ambayo nayo imechukua hesabu ya kumshusha pale Chamazi. Kumbuka kuwa Azam ipo katika ripoti ya awali kutoka kwa kocha mkuu kikosi hicho Florent Ibenge katika mistari ambao wanahitaji Chamazi msimu ujao, Henock Molia miongoni mwao. Klabu hizi mbili zote zimeenda kujenga vikosi msimu ujao kimya kimya, lakini wamejikuta wakitaka mchezaji mmoja na wote wanahitaji muda na msimu ujao. Yanga ilipotoa taarifa kwa Azam imefika Lupopo kumsaka Henock, ikapata uhakika kwamba si mchezaji wa klabu hiyo. Walienda mbali zaidi mpaka kwenye timu yake FC ya Renji, lakini baada ya kuwasiliana nao ndipo ikatuma ofa kujaribu kama watafanikiwa hesabu za kumchukua winga huyo aliyewinda na anayewindwa na Azam FC. Hesabu za Yanga mpaka sasa kikosi hicho kina idadi kamili ya wachezaji wageni 12 ambao wanahitajika kikanuni, lakini mabosi wa klabu hiyo tayari wameshapiga hesabu nani anatoka ili kumpisha Henock kama atapatikana. Pale Jangwani wachezaji wa kigeni wanaocheza nafasi hiyo ni Christina ambaye alishatolewa kwa mkopo kwenda JS nchini Nigeria, lakini ndani ya Yanga yupo Max Nzengeli ambaye anaupiga mwingi na bado ana mkataba wa mwaka mmoja kutumikia klabu hiyo. Ile hesabu za kuondoka zimetua kwa Buba Jem, lakini Mgambia huyo alitumia Yanga dirisha dogo la Januari 26, lakini kiwango chake kidogo kimeonekana kutowaridhisha mabosi wa klabu hiyo, na yeye ndiye anatajwa atampisha mkongamani huyo msimu ujao kama Yanga itazidi kete Azam. Hii ni Gift Online TV, endelea kusubscribe, kushare, kulike na comment tuweze kujua ni nani ambaye ameweza kumchukua mkongomani huyo, either ni Yanga ama ni Azam FC. Endelea kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment. Baki na Gift Online TV.